Na tukiendelea na taarifa zetu ni kwamba viongozi wa Azimio wametishia kuchukua hatua iwapo mrengo wa Kenya Kwanza utafanyia mzaha mazungumzo ya kitaifa yanayoendelea katika ukumbi wa Bomas. Kinara wa NARK-Kenya Martha Karua na katibu mkuu wa Jubilee Jeremiah Kioni wanasisitiza kwamba gharama ya maisha na mageuzi katika tume ya uchaguzi sharti zipewe kipaumbele. Aidha, wameikosoa serikali kwa kushindwa kudhibiti bei ya bidhaa muhimu kando na semi za kejeli kuhusiana na gharama ya maisha.
The cost of living is on the table. It will be the issue that will be discussed on Thursday in the afternoon by the dialogue team. And we are hopeful that all sides of the divide will come committed to it. Certainly us in Azimio will come committed to it. What I must register as my displeasure is the fact that when we talked about the cost of living, they put the finance bill and they passed it. They didn't bother.
Hiking the price of kerosene by 33 shillings at one go is totally insensitive. And we notice this is happening when Kenyans are already under a burden of high taxation and worsening economic conditions. It is also a time of high joblessness. I think we all witnessed in Embakasi yesterday thousands who came looking for only 350 jobs. So we know this is a time when most households do not even have a single person having formal employment. We therefore feel that this is insensitive and against the people.